Nilivyoshiriki mwili wa damu ya Yesu Kristo, mchungaji alisema waliokusema kwa mabaya, waliokuona wewe ufai, walikusema sana nini, iko siku atakupigia simu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi kipindi nimepata shida, nimepitia magumu sana.
Ndio.
Kuna mtu niliishi kwake, alinifanyia vitu vya hapa na pale, lakini mimi nikamtendea mema, nikamwachia Mungu.
Ndio. Ndio.
Siku na siku nimekaa sina hili wala lile, ananipigia simu, ananiambia naomba uende nyumbani kwangu ukaombe.
Ndio.
Nikamwambia haina shida, nikaenda nikaomba, tukaomba.
Yaani yule yule aliyokufanyia mabaya alikwambia sawa sawa.
Yule yule alonifanyia mabaya. Nikaendelea kuomba, nikaomba, nikamaliza. Na yule mke wake alikuwa anatamani sana kunishika mimi mkono.
Ndio.
Nikaondoka. Nilivyorudi nyumbani akanipigia simu jioni, akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaniambia Mungu ni mwema, namshukuru sana, naomba ufumbe macho tuendelee kuomba. Nikaomba. Nilipofumba macho tukaomba tukamaliza, akaniambia hivi, akawa anaomba yale aliyenitendea, anamwambia Mungu amsamehe. Akaniambiaje, naomba tuendelee hivyo hivyo, namshukuru sana Mungu, sasa hivi tumerudi tena, tutakuwa tunasalimiana, ukiwa na shida nipigie simu.
Ndio.
Nikasema Mungu ni mwema, anazidi kunitendea. Kwa hiyo namshukuru kwa haya.
Ongeza tena makofi. Karibu.